Waandaaji wa tuzo kubwa za muziki nchini Nigeria, The Headies, wametangaza rasmi tuzo za 16 za The Headies na wametoa of course listi ndefu ya nominees, wale ambao wanawania tuzo tofauti katika tuzo hizi. Mastaa kibao kutoka nchini Nigeria, majina yao yametajwa na comments zimekuwa kibao na reaction imekuwa kubwa nchini Nigeria kwa sababu up and coming artist, wale wasanii ambao wako very hot kwa sasa, ndo kwanza zini wametoka, afu wanang'ara, afu wana shine, afu wana mangoma kibao mtaani, ndo wametajwa kwenye hizi tuzo. So kibongobongo of course, na sisi pia tumepata wawakilishi kama kawaida yetu. Bongo Flava ni kubwa Afrika, na sometimes kwenye tuzo kubwa kama hizi kwenye mataifa tofauti tunapata majina ya wasanii kutoka Tanzania ambao wanakuwa wanawania tuzo hizo. Okay, so kutoka Tanzania tunawakilishwa na Diamond Platnumz namba 1, namba 2 ni Rayvanny, namba 3 ni Zuchu. Diamond Platnumz amechaguliwa kuwania katika kipengele cha African Artist of the Year akichuana na Marwa Loud, Black Sherif, Rema pamoja na BURNA BOY. Kipengele kigumu sana hicho. Kwenye kipengele kingine cha Best East African Artist of the Year ni Rayvanny, yupo Zuchu, Diamond Platnumz, Hewani Jabri World pamoja na Eddie Kenzo kutoka Uganda. So hao ni baadhi ya wasanii ambao wametuwakilisha Tanzania pamoja na Eddie Kenzo ambaye ameiwakilisha Uganda, na imetoka of course list yote ya wasanii ambao wanawania hizi tuzo za Headies kutoka Nigeria ni tuzo za 16. Ukiacha kipengele hicho ambacho nimekitaja cha Artist of the Year ambacho yuko BURNA BOY, Rema, Black Sherif pamoja na Marwa Loud, kipengele kingine ambacho ni kigumu ni Album of the Year. Sasa kwenye Album of the Year hapa yupo Victony, yupo Omah Lay, yupo Davido na albamu yake ya Timeless, yuko Rema, yupo Asake pamoja na BURNA BOY. Hiyo ni Album of the Year. Katika vipengele vigumu kwenye hizi tuzo ni Album of the Year pamoja na Artist of the Year.